Yako. Naamini hata watumishi tofauti tofauti wamepita. Ukimuuliza mtu babangu msemo atakwambia amepita kwenye mazingira kama hayo. Yaani Mungu anakufungia kwenye kabati alafu anakuacha hapo. Na bahati mbaya sana kwenye mazingira kama haya mara kwa mara Mungu haji kukuambia nini ufanye. Yaani upo pale, yaani ni nafuu Mungu anakusubirisha alafu anakuambia sasa unaponisubiri hebu fanyaga 1 2 3. Sijui unaelewa? Kwa mfano kuna mazingira mengine unaenda alafu wanakuambia tunaandaa chakula, hebu uwe na amani tu, alafu mara unakuta wanaleta vikombe wanakuwekea chai, si ndio? Mara kidogo wanakupitishia karanga, sijui wanakupitishia nini. Hii kama njaa ilikuwa inakuuma inakupa tumaini kwamba kuna kitu kinaendelea, si ndio? Kuna kitu kinaendelea. Hii iliwahi kutokea sisi nyumbani mwaka fulani, kuna mgeni alikuja, na ni mgeni mzito. Sasa dada zetu walipokuwepo kipindi hicho wakajua kwamba sukari iko kule ndani. Sasa wageni wanataka kuondoka, tulipita tu mara moja. Akasema ise, subirini kwanza jamani, chai inachemka jikoni, ngoja tupike chai. Na wageni wenyewe wakaamua kukaa kwa kuheshimu, hebu ngoja tu tukae tusubiri. Kwenda kuangalia sukari hamna. Na wageni umewaambia wasubiri. Na uwezi tena kurudi kwenda kuambia sasa jamani, naomba muende tu, kwa kweli sukari hamna, kwa kweli muende tu. Huwezi kuwaambia hivyo. Sasa wafanyeje sasa? Yaani ile ndio kukanyagana, mara anapita na kikombe, anaenda nacho, anarudi nacho. Muda ukazidi kwenda. Wale watu baadaye wakasemezana, jamani tutakunywa wakati mwingine tuende. Jamani mngesubiri tu. Yaani kuna kitu tu tungesubiri tu. Lakini hakuna kinachoendelea. Yaani kwa sababu hakuna namna ya kuipata hiyo sukari tena. Sasa baadaye kuna dada yetu mmoja akasema, unajua pale mimi nilikuwa nafanya ujanja tu, ile napita pita na vikombe pale ili kuwatia moyo wajue kwamba sukari ipo, ila tu labda kuna kitu kinachelewesha, labda ni kuni au kitu kingine. Sasa haya mambo yanaleta matumaini. Yaani kuna wakati hata kama Mungu hafanyi kitu, lakini ile unapomuona Mungu, si ndio? Unapoiona sura ya Mungu kwenye kusubiri kwako, inakutia moyo kwamba atafanya tu, hata kama sio leo basi kesho atafanya. Oh, asante Yesu, upo. Lakini kipindi hicho ni kigumu, hata ukijitahidi uende kwenye maombi ya kushukuru hayanogi. Hata ukijitahidi labda uende ukafanye kitu fulani, yani kama vile uko peke yako. Labda uende kwa wapendwa, labda watakutia moyo, yani kama vile umetengwa. Uko peke yako. Ukisema niombee kabisa, ndani yako unashuhudiwa, hakuna anayekuombea. Unajiona kabisa uko peke yako. Unamuuliza rafiki yako, uliniombea ndugu yangu? Anakuambia da, yani kwa kweli nilitingwa, da, hiyo nisamee tu kwa kweli, ila nitaomba. Unajua tu hapa changa la macho hapa sijaombewa wala nini. Hakuna kipindi kigumu kama hiki, na ndio maana Mkristo anatakiwa kujifunza. Na ndio maana mimi kwenye somo hili nimeandika, nimesema taaluma ya kumngoja Bwana, kwa sababu ni kitu ambacho tunajifunza kama taaluma. Yaani hata kama hauko hapo kwenye kumngoja, lakini lazima uione kama ni kitu ambacho unatakiwa kujifunza, ni ufundi, ni sanaa ambayo kama mtu wa Mungu lazima ujue vizuri. Hivi Mungu akiniweka kwenye kusubiri, hivi natakiwa niweje? Haleluya. Haleluya. Kwa hili la kumngoja Bwana ni la lazima. Mwimba Zaburi anasema hivi, Zaburi 37 mstari wa 9. Ninaamini wazi kabisa na ninajua wazi kabisa, ninakisema hiki kitu, kuna mtu yuko kwenye kipindi hicho cha kumngoja Bwana. Na ni kipindi kigumu, sio kipindi kizuri sana. Lakini nataka nikwambie ni kipindi kizuri sana kwa sababu kina mambo mengi nitayokuonyesha huku ndani. Zaburi 37 mstari wa 9 anasema, 37 ule mstari wa 9. Anasema, maana watenda mabaya wataharibiwa, maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojao Bwana ndio watakaoirithi nchi. Bali wamngojao Bwana ndio watakaoirithi nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bali sasa kwenye Kiswahili ukiangalia hii kauli, kuna yule waliosoma Kiswahili wanajua kauli ni kauli gani? Kauli ya wakati uliopita. Kauli ya wakati gani? Ya wakati ujao. Kauli hii ni wakati uliopo, ni wakati endelevu, si ndio eh? Sasa hii wamngojao maana yake ni kauli endelevu. Kwa hiyo ni kitu ambacho Mungu anakitarajia kukiachilia kwa watu wake. Na ndiyo maana Mungu akifanya jambo fulani moja, uwe na uhakika kuna jambo lingine ambalo unamgoja Bwana.
Yaani hata kama hile ambalo ulikuwa unamngoja Bwana akilifanya leo, kuna lingine ambalo Mungu anakuweka tena umngoje pia. Kwa hiyo ni mtihani endelevu. Lakini sasa kuna mazingira ambapo Mungu anakuweka kumngoja kwenye mambo ambayo hata lisipotokea sio shida. Sawa eh? Ili mradi kuna mambo yanaendelea kwenye maisha yako. Lakini kama kuna jambo fulani unamngoja Bwana, sio shida, si bado niko kwenye maisha. Lakini kuna mahali ambapo kama vile ulikuwa kwenye foleni muhimu, alafu ile foleni inakata, haiendi wala hairudi nyuma, uko pale pale. Zaidi ya yote unajihisi kama kuna watu wanaongezeka mbele, inazidi kurudi nyuma. Yaani ndio unahisi namna hiyo. Yaani kama vile ulipiga hatua 10 kwenda mbele, kama vile umerudi hatua 5 nyuma. Nataka nikwambie, hujarudi hatua 5 nyuma. Kuna namna unasogea, lakini Mungu anakufunga macho usione kama unasogea. Anakusubirisha, na ana sababu za msingi kwa nini anakusubirisha. Lakini nimekuambia ubaya wa hilo eneo ni kwa sababu Mungu hakuambii nini unatakiwa ufanye. Hakuambii sasa ombaga, hakuambii sasa somaga neno, hakuambii sasa nenda ukafanye kitu fulani. Yaani upo tu kama vile umekorofishana na Mungu. Na ndio kuna wengi wanaanza kuhisi kama vile wamemkosea Mungu, wanaanza kuingia kwenye toba, wanaanza kuingia kwenye nini. Nimekusana na watu wengi wa namna hiyo. Mtumishi, yani mimi nilikuwa nasoma neno kama mwenda wazimu, lakini saizi hata sina nguvu tena ya kusoma neno. Yaani mtumishi, unajua nilikuwa naomba, yani naomba, lakini saizi sioni tena nguvu ile ya kuomba. Siombi, sisomi neno. Yani nipo. Yani unaamka asubuhi, yani kama kamtu fulani ambako hakana maono. Lakini unajitahidi kupush, lakini hakuna kitu kinachosogea. Yaani wewe mwenyewe unajihisi tu kama hapa, yani kama vile yani siendi kokote. Nimepita vipindi kama hivyo. Unajitahidi, na ndio saa hiyo unasikia wenzako wanasema, unajua nilikuwa mlimani kwenye maombi ya siku 7. I say, alikuwa kwenye maombi ya siku 7. Yaani mimi dakika 5 tu siwezi. Bwana, unajua mimi nimejifungia wiki nzima nasoma kile kitabu cha Mwanzo. Yaani kuna mavitu Mungu ananifunulia. Yaani kuna madude ninayaona. Unajitahidi na wewe. Nimeishi hapo. Na wewe unaenda kwenye Mwanzo, labda utaona kitu, unafungua Mwanzo moja hapo, Mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Yaani kama vile madudu tu unasoma yanaingilia huku yanatoka huku, unaamua tu kufunika. Wangapi wamewahi kupitia hapo? Ni kipindi kigumu, lakini ni kipindi muhimu sana ambacho Mungu lazima ampitishe mtu wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikutie moyo, unapopita kwenye vipindi kama hivyo usikate tamaa, wala usione kama Mungu amekuacha. Wewe amini kwamba Mungu yupo, na cha msingi usiruhusu furaha yako na amani yako ikaondoka ndani ya moyo wako. Hata kama huwezi kufanya kama jana, huwezi kuomba kama jana, amani yako ya kwamba Mungu yuko na mimi, ananipenda kama alivyonipenda jana nilipokuwa naomba. Amini Mungu hajaacha kukupenda kwa sababu hujaomba kama jana, kwa sababu hujasoma kama jana. Amini Mungu yuko na wewe zaidi kuliko alivyokuwa jana, lakini ni kwa sababu tu kuna mahali anataka kukupeleka, na ni eneo la lazima. Haleluya. Kwa kutokulijua vizuri hili eneo la kumngoja Bwana, wengi sana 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 wamekata tamaa hapa na wamerudi nyuma. Wengi sana wamekata tamaa na hawaendelei tena, na wameendelea tu kujitia moyo tu, tupo nao, lakini kabisa huyu mtu alishamwacha Mungu, hayuko na Mungu kwa sababu haoni. Na nakwambia hivi, ni vipindi vya lazima. Lazima utapita mahali hutasikia hamu ya kuomba. Lazima utapita mahali hutasikia hamu ya kusoma neno. Sasa ufanye nini kwenye vipindi kama hivyo? Ndio vitu ambavyo nataka nikuonyeshe kwamba lazima ni vitu ambavyo unatakiwa uwe unajiandaa hata kabla hakijatokea. Saa unasoma, una nguvu ya kusoma, una nguvu ya kuomba. Lazima kuna vitu unatakiwa uvijue ambavyo Mungu hatakwambia, ambavyo ameweka uwezo ndani yetu wa kuweza kuvijua, kuvifanya. Sasa swala la msingi sio kumngoja Bwana. Haleluya. Swala la msingi sio kumngoja Bwana, kwa sababu kwenye kumngojaga Bwana huchagui. Yaani huchagui kwamba saizi hebu ngoja niamue nimngoje Bwana. Huchagui. Yaani unajikuta tu Mungu amekufungia kwenye kabati. Sasa issue sio kumngoja Bwana, kwa sababu lazima utapelekwa hapo. Issue ni unafanya nini unapomngoja Bwana. Yaani hiyo ndio pointi muhimu kuliko zote. Mgonge gonge jirani yako hivi. Inawezekana mwingine bado yuko na kausingizi kidogo kale ka asubuhi, hanielewi vizuri. Haleluya. Lakini nimewapenda, naona mko active kuliko kawaida. Mungu awabariki. Nimeendaga kwenye morning glory nyingi, unasimama pale, yani kabisa unaona huyu mtu usingizi ulikuwa bado. Lakini ninaona mko active sana. Mungu awabariki kwa kweli. Sikiliza. Unapomsubiri Mungu Unapomgoja Bwana, kuna wakati hakuna kitu kinachotokea, isipokuwa wewe mwenyewe umeamua kwamba kuna kitu kitokee wakati unamsubiri Bwana. Yohana 5 ule mstari wa 5. Yohana 5 mstari wa 5. Yohana 5 ule mstari wa 5. Yohana 5:5 mpaka 9. Anasema hivi. Yaani unapomgoja Mungu alafu ufanye chochote katika kumgoja Mungu, uwe na uhakika hakuna kitakachotokea. Lakini pia kipindi chako cha kumgoja Bwana kitakuwa kirefu. Narudia tena. Kumgoja Bwana alafu hufanyi chochote, fahamu kwamba hakuna kitakachotokea na kipindi chako cha kumgoja Bwana kitakuwa kirefu. Kwa hiyo ugonjwa wa moyo utakaa muda mrefu. Kwa sababu tumeshaona lile unalolitarajia likichelewa, ugonjwa wa moyo unakuja, si ndio? Kwa hiyo ugonjwa wa moyo utaendelea kukaa muda mrefu. Utamchukia Mungu, utamtukana matusi yote Mungu, utamsema vibaya Mungu, utamkemea shetani mtoto wa watu, hata hayumo hapo. Anakuambia sio mimi niliyekuweka hapo, ni Mungu wako tu amekuweka hapo, ila wewe kwa sababu hujui nini unatakiwa kufanya. Hivi unajua kuna mazingira mengine tunapitaga hata shetani hayumo. Ila sasa si kwa sababu tunamjua sana shetani kuliko kawaida, ndio maana chochote kigumu, shetani nakuvunja, naambia mwenzangu nilishavunjwaga zamani, mbona unaendelea kunitesa? Hapa sipo, jua unachotakiwa kufanya. Sasa nikuonyeshe mtu hapa kwenye Biblia, kwenye hiyo Yohana 5 ambayo nimekwambia 5:5 mpaka 9, anasema, na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Anasubiri miaka 30 na ngapi? Sio mchezo, umri wa mtu mzima, anazaliwa mpaka anakuwa mtu mzima, 38. Yesu alipomuona huyo mtu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Wataka kuwa mzima? Kwa nini Yesu anamuuliza hivyo wakati huyu mtu yuko kwenye kipindi cha muda mrefu, na anasema anajua yuko kwenye hali ya namna hiyo, na anajua kwamba anataka kuwa mtu mzima? Alafu anasema, sikiliza. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Kwa hiyo kumbe kipindi cha kusubiri ni kipindi cha kujitwisha godoro na kujaribu kutembea. Hata kama ile njia ya watu wengine imeziba, yaani unapotaka kwenda mwingine anakuja, unapotaka kwenda mwingine anakuja, jaribu njia nyingine. Kama wote wanaenda mbele, wewe jaribu kwenda kwa kulia, kwa kushoto, inawezekana ukapata njia ya kutokea na kwenda wapi? Yesu anamwambia, jitwike godoro lako. Sikiliza huyu mgonjwa anachosema. Anasema, Bwana, unaniambia nijitwishe godoro, lakini sikiliza, mimi sina mtu. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yalipotibuliwa, ila wakati nilipokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu uende. Yesu anamwambia sasa, sikiliza, wewe cha kufanya, simama, nenda. Swala sio umekaa hapo muda gani na umeteseka kiasi gani. Swala ni nini unachotakiwa kufanya. Unachotakiwa kufanya wewe ni kujitwisha godoro, tembea. Usiseme sasa basi bwana Mungu hayupo, ndio basi tena sasa nifanyeje sasa? Ndio Mungu hayupo, mimi najaribu kuomba ndio Mungu haji, mimi najaribu kuomba hata maombi yenyewe hayaji, nguvu sina ya kuomba, yani sina uwezo wa sasa mimi nifanyeje? Basi tu sasa mimi nakaa tu hivi hivi, basi tu Mungu atajuaga mwenyewe. Ni wakati wa kufanya kitu. Wakati wa kumngoja Bwana ni wakati wa kufanya kitu. Ni wakati wa kujitwisha godoro lako, wa kujaribu kutembea. Biblia inasema mstari wa 8, Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mstari wa 9, mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Alijitwika godoro Sabato, siku ambayo sio siku ya kawaida. Alitembea siku ambayo sio siku ya kutembea. Yaani kwenye kumsubiri Bwana huwezi kujua lini Mungu ndo atatokea kukutoa hapo unaposubiri. Ndio bahati mbaya sana. Sasa ungekuwa unajua kwamba okay, hapa namsubiri Mungu mwezi huu, Baada ya mwezi atanitoa nafuu. Si unajiandaa? Unafunga na mshipi tayari kwa ajili ya kutembea. Lakini kwa bahati mbaya sasa hata Mungu mwenyewe hakuambii lini. Sasa kama hujui, na ndio maana wengi kwenye kipindi cha kumsubiri Mungu mara nyingi tunapishanaga naye. Hujawahi kusikia mtu anasema nimeota ndoto, nilikuwa nataka kupanda basi, mara lile basi likaniacha. Sisi mara nyingi tafsiri tunayoijua ni moja tu. Nilikutana na mama mmoja anasema, yani unajua mtumishi, nimeota ndoto niko na wenzangu, alafu basi ikaja, tulikuwa tunasafiri. Sasa ile ninatoka ndani, nilikuwa busy na mambo mengi. Ile ninatoka ndani nikakuta basi ile imeondoka imeniacha. Nikaanza kulia sana mpaka naamka asubuhi nina machozi. Nikamwambia, kwani mama unafikiri maana yake nini? Akasema hii tumeambiwa toka zamani, hii maana yake umeachwa kwenda mbinguni. Nikamuuliza swali, hivi wewe hapo ulipo unafikiri wewe unavyojiona Yesu akija saizi unaenda uendi? Yaani mimi najua kabisa ninaenda, ila labda kuna dhambi nimetenda ambayo mimi mwenyewe sijui. Nikamwambia dhambi ambayo hujui hiyo sio dhambi. Haleluya. Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yetu anashuhudia. Hakuna mtu anayeweza kutenda dhambi anayeweza kusema mimi sijui kwamba nimetenda dhambi. Nikasema kama una amani na Roho Mtakatifu ndani yako, maana yake hujatenda dhambi. Maana yake Mungu akija unaenda mbinguni. Lakini changamoto ninayoiona kwako wewe ni kwamba kuna mahali Mungu ulikuwa unamngoja na Mungu amekuja kukutoa hapo. Lakini saa Mungu alipokuja kukutoa hukuwa tayari, umechelewa. Umepishana na Mungu. Na ndivyo inavyokuaga. Unaweza ukakaa eneo miaka 38 unasubiri. Na Mungu alishakujaga miaka 8 kukutoa, lakini wewe ulikuwa bado. Uliendelea tu kusinzia kwamba Mungu hayupo. Mimi Mungu yuko mbali na mimi. Labda angetokea mchungaji akanitabiria hapa, labda. I say, kipindi cha kumngoja Bwana ni kipindi cha kutabiri kwa kwenda mbele. Ni kipindi cha kusema ninatoka. Leo ndio siku yangu ya kutoka. Hata kama sio leo. Leo hujatoka, kesho umeamka iko pale pale, unasema tena leo ndo natoka kabisa. Yuko pale pale unasema sasa jana nilikosea, ila leo sasa. Sema hivyo. Sio wakati tu wa kukaa na kulala, kwa sababu unapokuwa hufanyi kitu chochote hakuna kitakachotokea, na miaka itaendelea kwenda, umebaki hapo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa nini kinachotufanya tumngoje Bwana? Nini kinachotufanya tumngoje Bwana? Kwa nini Mungu anatufanya tumngoje? Sasa nataka nikwambie sasa mambo unatakiwa kuyafanyaga huko ndani. Kwa nini Mungu anatutaka tumngoje? Na bahati nzuri mimi na wewe sio wa kwanza kumngoja Bwana. Ndio maana mimi sijachoka kumngoja Bwana. Mimi kilio changu, msigo wangu mkubwa mimi ni kwenye utumishi. Ndio kitu Mungu alichoweka ndani yangu. Kwa mimi kama kuna eneo ninalomngojwa Mungu ambalo linaweza likaniletea ugonjwa wa moyo, basi ni eneo la utumishi. Na shetani akitaka anipate vizuri, anitende jeuri, asiende pengine popote, aje kwenye utumishi. Kila mtu ana la kwake, mwingine biashara, mwingine ndoa, yaani kila mtu ana. Na ndio maana shetani akitaka kukuvuruga anakuja kwenye eneo lile muhimu ambalo likichelewa moyo wako unawaka moto, moyo wako unalipuka, ambalo linaweza likakufanya ukachepuka kwenda kulia, ukachepuka kwenda kushoto. Haleluya, haleluya. Si nilikupa mfano jana, niko kwenye huduma na mngoja Bwana, na msubiri Bwana, naomba, hakuna kitu kinaenda. Mpaka najaribu labda niende nikatafute mtumishi anitabirie, alafu Mungu ananiambia no, mimi niko na wewe. Haleluya. Ananiambia mimi niko na wewe. Na ndio maana wengi unaosikia wote hawa walioenda kwa waganga kutafuta nguvu, kwa waganga wa kienyeji, hakuna hata mmoja ambaye alipanga kwamba anaenda kutafuta nguvu. Hata mmoja, nakuhakikishia. Hakuna hata mmoja aliyesema ngoja tu niende nikatafute. Wote walienda kumtafuta kwenye kipindi hiki ninachokuambia. Na ndio maana ni kipindi ambacho sasa inabidi tuwe tunakisema mara kwa mara na kuwatia watu moyo. Tujue wazi kabisa wengi wamekwama hapo kwenye kipindi cha kumsubiri Mungu, na wengine wamepishana na Mungu. Na kwa sababu Mungu huwa mara nyingi huwa atoagi nafasi moja tu, huwa anatoa na nafasi ya pili. Alikuja leo kukuinua, haukuwa tayari, atakuja tena siku nyingine. Hivyo hivyo atakuja tena. Mungu asemi kwa sababu siku ile nilimwacha na gari ndio basi tena huyu mjinga, atakuja tena. Mungu ni wa nafasi ya pili wakati wowote. Atakuja tena, atatengeneza second chance kwa ajili yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wote nakuhakikishia, wote nakuhakikishia, Tafuta shuhuda za watu wengi. Mimi nina shuhuda za watu wengi. Kwenye utumishi humu tunakutana na mambo mengi sana. Nimekutana na watumishi wengi sana ambao waliwahi kupita kwenye mazingira kama haya. Walienda kutafuta nguvu huko, sio mmoja tu. Walienda kutafuta nguvu huko, lakini waulize wote. Ina maana tu uliamua tu kuingia kwenye utumishi afu ukatafuta? Anasema hapana. Niliingia kwenye utumishi nikawa namngoja Bwana, lakini baadaye nikaona Mungu kama vile haji. Mungu vile haji. Nilikuwa namsikiliza mtu mmoja anatoa ushuhuda wake, anasema yeye amezaliwa kwenye familia ya kichungaji, anamngoja Bwana, kanisa lake haliendi, ana waumini wawili miaka 7. Miaka 7. Akamkaribisha mtumishi mmoja kwenye kanisa lake, ana waumini wawili, ile amemkaribisha tu yule mtumishi kwamba mtumishi, tunakuomba kesho basi uje hata kanisani. Ile ameenda tu, hawajatangaza redioni, hawajatangaza wapi, ile yule ndugu amesimama, kanisa likajaa hadi nje. Alipoondoka kaondoka na watu, wamebaki wale wale wawili. Unafanyaje? Ikabidi aende. Mwenzangu, unafanyaje? Akamwambia twende, nitakupeleka Nigeria, kuna namna ambavyo utapata hiyo nguvu. Kaenda akampeleka huko Nigeria, hawakumpa vitu vingi, wakampa sabuni nyeusi. Na ile sabuni wanamwambia unaogea usiku, unaingia kwenye jaba, unaogea humo, na unapoanza kuoga unapaka kichwani. Unapopaka unasema unachotaka kwamba leo, na wanachotafutaga ni kimoja tu, nguvu za Mungu, watu waanguke. Wanasema kuanguka katika nguvu za Mungu. Ndio ile wanasema, unasikiaga sana ile wa Nigeria, the God of fire and thunder, Yani Mungu wa moto na radi. Sasa yeye anasema mara nyingi kuna Mungu wa hivyo, yani kuna Mungu wa moto, kuna Mungu wa radi. Kwa hiyo anapomtaja namna ile, yule Mungu anatokea. Na anapopaka hivi, maana yake anachanganya watu. Anasema nikiingia nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, watu waanguke, watu waanguke, watu waanguke, watu waanguke. Alafu anakuja anasema haingiagi mapema, sijui kipindi cha kusifu na kuabudu. Anasema hapana, kwa sababu watu wanamwabudu Mungu wa kweli. Na yeye kwa sababu yule Mungu anayemwabudu watu sio wa kwake, kwa hiyo yeye anaingia baadaye. Na anapoingia baadaye, yupo mtu pale mlangoni anasema mtumishi ndo anakuja. Kwa hiyo wananyamaza. Kwa mtumishi akiingia pale unasikia tu yeah, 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 yeah. Yaani moto umeshuka pale. Anasema watu wakawa wanajaa kwenye huduma yake. Sasa ukienda kule huwezi kuacha, nilikwambia. Ukienda kule baadaye anaona kama vile nguvu haiendi tena, haisogei, anazidi kupata watu wa aina tofauti wenye nguvu tofauti tofauti. Kwa hiyo inabidi wakampeleka tena Zimbabwe. Kule akapewa mafuta, akapewa na nini na vitu vingine. Hivyo hivyo anakuja nguvu ya iko kubwa. Na hakuna kitu kingine chochote wanachokifanya zaidi ya miujiza. Na kwa sababu watu wanaokimbilia kwenye makanisa kama hayo hawana shida na Mungu. Ndio maana ukimwona mtu anakuja hapa saa 11, anaumwa mguu, anakuja morning glory, anarudi na mguu wake unamuuma, alafu kesho tena anarudi. Huyu mtu usimuone mjinga, wala usije ukamsemea vibaya kwamba huna imani, unakuja na mguu lako unarudi nalo, wewe mjinga. Usimsemee hivyo. Ana imani na Mungu huyu mtu. Jana amemwambia Mungu kwamba hata kama hujaniponya leo mguu, nakuja tena kesho. Mwezi yuko na mguu wake. Mtu wa namna hii ana imani. Na ndio maana natamani mtu wa namna hii tumuombee apone, kwa sababu ana imani na huyu Mungu wake. Haleluya. Haleluya. Sasa wewe sio wa kwanza kungoja. Abrahamu alimgoja Mungu kwa miaka 25. So unajua inakuwaga raha sana, eh? Mungu amemtokea Abrahamu, mimi ni Mungu wako wa baba zako, toka katikati ya watu wako mpaka nchi nitakayokuonyesha. Haya Bwana, nitatoka. Anatoka, anaenda mahali, alafu Mungu anamtokea tena, Abrahamu, hii nchi yote unayoiona nitakupa wewe. Wow. Ila kutoka jamani, raha nyie. Lazima atakwambia hivyo. Akikutana na wewe atakwambia jamani, kutoka ni raha nyie. Yaani mimi nilipotoka Mungu amekuja amenionyesha na nchi ile. Anatembea kidogo hivyo, mara Mungu kama vile hayupo. Ndio unamuona tena Abrahamu anakuja kutokea. Bwana, Tajuaje sasa kama mimi Mungu nitazaa huyo mtoto Mungu? Kwa nini anauliza swali la namna hiyo? Hamuoni tena aliyemwambia toka? Waliyekuwa anatembea njiani anamsaidia kupigana vita anashinda. Anayemwambia nchi nitakupa wewe, mara ghafla hamuoni tena, kama vile hayupo, amemwacha peke yake. Ndio pale sasa anaanza, najuaje sasa kama nitalisi? Sasa si nilishakwambia. Najuaje? Anaanza hapana. Kwa ni huyu mtumishi wangu atakaye, anamwambia hapana, atakayetoka kwenye viuno vyako. Sometime na wewe unajua Mungu uelewekagi wewe. Nitajuaje sasa? Nithibitishie. So unajua hilo neno alimuuliza athibitishe. Thibitisha. Maana nimeona hapa katikati umenyamaza kimya, hukuwepo. Thibitisha sasa, nisije nikaa nasubiri tu, alafu hautokei. Anamwambia sasa hebu nitolee sadaka, nitakuja nitathibitisha. Alafu Mungu anamtokea kwenye maono. Sikiliza, mimi ndio taraja lako kubwa, ndio ngao yako. Mimi, hebu hesabu nyota kama unaweza. Usipoweza kuhesabu manake ndio uzao wako utakavyokuwa mwingi kama mchanga. Mimi Mungu. Alafu anatoka kwenye hayo maono, anapata nguvu tena. Lakini kumbuka, amesubiri miaka 25. Umri wa mtu mzima, anazaliwa hadi anaolewa, anazaa na mtoto, anaenda darasa la 3, ndio Mungu anatokea. Yaani toka unazaliwa wewe unamgojaga Bwana mpaka unaolewa, unazaa na mtoto yuko darasa la 7, ndio Mungu anasema mimi ni Mungu wako na nilikuwa pamoja na wewe kipindi chote hicho. Si inaumiza sana hiyo, mtu wa Mungu? Lakini Musa alisubiri miaka 40. Miaka 40 anasubiri. Sio mchezo. Kwa miaka ya saizi tulionayo, miaka 40 huyo ni mzee tayari. Zamani tunasema miaka kuanzia miaka 40 huyo ni mtu wa makamo. Lakini kutokana na maisha yalivyo kwa watu huko mtaani, miaka 40 ni mzee kabisa. Tunakubaliana na mimi? Ni mzee kabisa, na amepinda na mgongo kabisa mzee. Maisha yamempiga, amekuwa mzee miaka 40. Kipindi chote hicho mtu unamngoja tu Bwana. Hivi ni rahisi kweli namna hiyo kweli? Yaani wewe umeanza leo huduma, Mungu amekusemesha, mimi nimekuita, alafu hakuna kitu kinachotokea kwenye huduma yako. Miaka 40 unasubiri. Sio mchezo. Ni rahisi tu kusema Musa akatoka, akaenda akachunga kondoo, baadaye Mungu akamtokea. Yaani kama vile kilitokea leo na kesho asubuhi. Miaka 40. Haleluya. Na haikuwa rahisi. Israeli wamezunguka jangwani miaka 40. Miaka mingapi, mtu wa Mungu? Mtu uliyezoea kulala ndani nyumbani mahali pazuri, alafu unamngoja Mungu miaka 40. Kutana na binti mmoja, nimeenda nikamkuta, tulikuwa tunaomba naye huko nyuma. Nikaenda nikamkuta amezaa mtoto. Alafu akaniambia akasema, nimemsubiri sana Bwana. Wadogo zangu wanaolewa na nini, nikaona, ananiambia hivyo. Nikaona. Si mwanadamu, mwanamke ana kipindi chake cha kuzaa, akipita umri fulani hawezi kuzaa. Akaniambia nikaona ule umri nimefika wa kukoma kuzaa. Nikaamua nitafute mwanaume yoyote, hata kama mvuta bangi, vyovyote, ili mradi tu nizae na mimi niwe na mtoto. Nisife sina mtoto. Sasa unamwambia ndugu yangu, kwani hujaona wakina Sara wamezaa na miaka 90? Kwani hujaona na wakina fulani na wenyewe walipita hapo wakazaa wakaolewa? Nikamwambia kwa nini usiendelee kumngoja Bwana? Alafu hapo hapo ninaongea naye, nienda ofisini kwake, naongea naye, kuna simu ikaita. Kuna mtu anapiga simu, akauliza, wewe ni dada fulani? Anasema ndio. Mimi ni mtu fulani, unanikumbuka? Anasema ah, ndio bwana. Anasema unajua kipindi chote hiki nilikuwa nangoja, nilikuwa namuomba Bwana, na ndani yangu nilipanga kwamba nitakuja kukuoa, lakini kuna mambo tu hayajakaa sawa sawa. Na kwa sababu nilitoka hapo tukaenda kwenye mission fulani, nchi fulani, nimekaa huko muda mrefu, na anamwambia kipindi chote hicho sikuoa kwa sababu nilijua nitakuja kukuoa. Nikaona machozi kwenye simu anaongea, machozi yanamtoka, alafu akakata simu. Akaniambia pale pale, akasema, mtumishi, Mungu anisamehe, nimepishana na muujiza wangu. Akasema sijui kama huyu mtu atanioa, kwa sababu kwanza alijua kwamba mimi nimeokoka. Na anamwambia, anasema nilikufahamu wewe ni binti mwenye msimamo, na nimeuliza, nimeambiwa bado hujaolewa, nitakutafuta. Nimeona tu niseme hivi kwenye simu ili ulijue, ili tu ujue. Analia, anatoa machozi.
Anasema, mtumishi, ulichosema ni kweli. Leo hii na mimi ningepata mume wangu mwenyewe, lakini ninaamini huyu mtu akija leo hawezi kunioa. Kwa nini hawezi kunioa? Kwa sababu tayari nina mtoto. Akasema niombee tu huruma kwa Mungu, kama ikiwezekana huyu mtu ananipenda kweli anioe hivi hivi. Nikasema sasa inategemea mtu mwenye maono, kwa sababu kama mtu hana maono ya kuoa mke mwenye mtoto huwezi kumlazimisha kwa maombi, si ndio? Wala hatuwezi kuanza kumpiga upofu. Mpige upofu aone tu huna mtoto, kesho akifunguka macho itakuwaje? Tunajua ukipiga mtu upofu kesho anaweza kafunguka. Kwa hiyo kumngoja Bwana inataka moyo. Sasa kwa nini Mungu anatusubirisha? Kwa nini Mungu anatusubirisha? Jambo la kwanza, sababu ya kwanza, Mungu anatusubirisha ili kubadilisha na kutufundisha tabia. Kubadilisha na kutufundisha tabia. Ndio maana nimekwambia unakaa muda gani kwenye eneo la kusubiri inategemea uko tayari kubadilika kiasi gani tabia yako. Wito wowote Mungu anaokupa leo, jambo la kwanza ni lazima Mungu aje avunje tabia fulani ulizonazo. Lazima, huwezi kwenda na tabia ulizokuwa nazo kawaida. Yaani ni lazima Mungu akikuita leo, yani hata leo, okay, kawaida tu, yani hata leo ukichaguliwa tu kwamba sasa wewe ni mwenyekiti ya kina mama, hutatakiwa kuishi maisha uliyokuwa unaishi siku zote. Yaani lazima tu kuna vitu utatakiwa uviache. Na hivi vitu Mungu hatakuja kukwambia. Hatakuja kukwambia. Na ndio maana kwenye mazingira tofauti tofauti ya kuinuliwa kwetu, Mungu hatakwambia kwamba sasa huu ni wakati wako wa kubadilika tabia. Hatakwambia. Sijui unaelewa kitu ninasema. Hatakwambia. Ni ujuzi wako mwenyewe. Ndio maana nimesema kwenye version ya Kiingereza, nimefundisha mahali fulani ya Kiingereza, nimesema waiting on God is an art. Yaani kumsubiri Mungu ni art, sijui kwa Kiingereza tunasema, yani kama vile ni kazi fulani ya ufundi, ya ujuzi fulani. Ni ufundi ambao mtu unatakiwa utafute. Utaalamu fulani ambao mtu unatakiwa utafute wewe mwenyewe. Kwa hiyo kipindi cha kumngoja Bwana, mahali popote Mungu anapokusubirisha, fahamu kuna vitu anavitafuta kutoka ndani yako. Mungu hawezi kukusubirisha ukishakamilika, hawezi kukusubirisha. Lakini atakusubirisha tu kwa sababu anaona kuna mahali kuna vitu havijakaa sawa sawa. Atakusubirisha tu kwa sababu anaona una marafiki fulani ambao ukienda nao hao marafiki anajua kabisa kitu alichokupa kitakufa tu. Mtaji aliyokupa utakufa tu. Kwa hiyo anakusubiria wewe mwenyewe sasa kwamba sasa sikiliza, fanya maamuzi kuachana na hao marafiki. Unang'ang'ana tu, uko nao tu unang'ang'ana. Unaota na kwenye ndoto rafiki yako huyu amekuchoma na kisu. Unaamka asubuhi unasema, yule shosti yangu hawezi yule, katika jina la Yesu shetani unatutenganisha, shindwa katika jina la Yesu. Unang'ang'ana tu, anakuletea ndoto nyingine, mara wewe rafiki yako amefanya kitu fulani. Ndio maana anasema unapoota ndoto jaribu kuigeuza kushoto na kulia. Hivi ina maana gani? Sawa, inawezekana shetani anataka kututenganisha, lakini je, inawezekana inaweza ikawa na maana gani nyingine? Utakuja kupata tu kwamba okay, huyu mtu sio kwamba ni mtu mbaya, ila sio mtu sahihi kwa kitu ambacho ninapewa na Mungu. Sasa Mungu ninafanyeje? Mimi siwezi kwenda kumwambia machoni kwamba achana na mimi, siwezi. Mungu nafanyeje? Unaingia tena kwenye maombi mengine. Mungu, ninaomba nisaidie kumuondoa yeye mwenyewe aondoke. Mara ghafla nasikia tu, yani rafiki yangu, yani sijisikii saa hizi kuja kwako, sijisikii. Na wewe usianze kumbembeleza, njoo tu, njoo tu. Unamwambia uwe na amani tu ndugu yangu, yani mimi nakuombea, tuko pamoja kwenye mawazo. Kumbe mlishaachana zamani, hata kwenye mawazo hamko pamoja. Kwa hiyo Mungu anatupitisha kwenye maeneo kama hayo ili tabia yako isije ikaharibu kitu ambacho Mungu amekupa. Ndio maana nimekufikirisha kwa habari ya Musa, ya mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Musa. Wanasema kwa nature Musa kwanza alikuwa hawezi kuongea, lakini pia Musa alikuwa na hasira sana. Na si unaelewa huduma ya Musa ilikuwa ni huduma ya kichungaji, si unaelewa? Ilikuwa sio huduma ya kinabii, ingawa tunamuita ni nabii pia, lakini ilikuwa sio huduma ya kinabii, wala ilikuwa sio huduma ya kiinjilisti. Huduma ya Musa ilikuwa huduma ya kichungaji.
Kwa sababu tunaona Musa anashughulika na matatizo ya mtu kwa karibu, mtu binafsi, si ndio eh? Anatatua matatizo ya mtu. Kwa hiyo ile ilikuwa ni huduma ya kichungaji. Sasa huwezi kuwa mchungaji alafu ukawa na hasira. Ndio maana ukiwa mchungaji inabidi kwanza akili zako ziwe kama vile hazijakaa sawa sawa. Yaani mtu anafanya jambo la ajabu alafu unatabasamu. Lengo lako ni kwamba kesho aje tena kanisani. Na ndio maana wengi kwa kutokuelewa wachungaji wanaona kama yule mchungaji wetu sisi poa tu, yani yeye wala tofauti na mwinjilisti. Mwinjilisti yeye hatazami mtu. Yaani ukitenda dhambi akikutazama hivi usoni anaona sura ya mbuzi. Yaani anakuona tu kama mbuzi fulani hivi yani. Tofauti na mchungaji. Haleluya. Ana hasira mta mwingi, atakwambia acha upumbavu. Kama hujisikii kuja kanisani usije, kuliko unakuja kutuharibia kanisa letu. Lakini mchungaji atakwambia njoo tu hivyo hivyo. Njoo tu hivyo hivyo. Utapona siku moja. Njoo tu. Unaelewa kitu ninachojaribu kukwambia eh? Haleluya. Sasa Musa alikuwa na hasira. Ndio maana Mungu alimfungia mahali fulani. Na Mungu anachotafuta ni mabadiliko ya tabia. Atengenezeke tu mahali fulani. Lakini pia unaona Mungu anamuweka Musa polini kwa kipindi kirefu kwa sababu maisha yake yote amekulia maisha ya raha. Sasa anataka kumpeleka jangwani. Asingeweza tu kumtoa kwenye hekalu la Farao alafu hapo hapo haya nendaga jangwani. Asingefika. Yaani wa kwanza kufeli angekuwa ni Musa kabla hata ya watu hawajafeli. Ndio maana unaona Mungu kwanza anamtoa kwanza kwa Potifa. Sijui Potifa, sijui Farao. Kwa Farao, alafu anampeleka polini kwanza. 40 years. Namwambia akili yako irudi ya kitumishi kwanza. Huna akili ya kitumishi wewe. Maana akili yako wewe imekaa kifalume falume. Si unaona kwa mara ya kwanza anaenda anakuta Mwisraeli anaonewa na Misri, anachukua gongo. Hiyo ni hasira hasira ya nini? Wewe nikikupeleka watu polini ukienda nao wakaanza kukugeuka huko, si utaua wewe hawa watu hawa? Si unaona kuna mahali Musa amekasirika, anawaambia mnanisumbua mimi. Mimi ndio niliyewapa mama zenu mimba mpaka mkazaliwa. Si mama zenu waliwazaa kwa raha zao wenyewe. Kwa nini mnanitesa mimi? Fikiri sasa ametoka na vile vile tu ile akili yake ile ya kule ya kifarao farao ile ya kifalume falume ile. Si unajua mfalme neno lake moja tu, huwa huyu. Wangekufa wale wewe. Na kwa sababu Mungu alikuwa anamsikiliza Musa, kwa hiyo mara nyingi kama wangemsumbua kidogo tu angemwambia Mungu tu chinja hawa, Mungu hapo hapo angekuja angeanza kuchinja. Lakini unaona Mungu anamwambia Musa, mimi hawa watu wamenikwaza, ninaamua nataka nichinje wote, utabaki wewe na wewe utaanza kupata watoto ambao ndio litakuwa taifa la baadaye. Alafu anamwambia Mungu, niue mimi kwanza. Kama unataka kuua hawa, niue mimi kwanza. Yaani bouncer, ka bouncer na kenye kamesimama. Wapati hawa, niguse mimi kwanza. Kiniweza mimi sasa ndio gusa hawa. Na Mungu naye anaambia haya bwana, nimewekeza muda mrefu, usijali, nimewekeza muda mrefu. Miaka 40 niliyowekeza sio mchezo. Kukubadilisha tabia. Leo hii nikumalize kirahisi rahisi namna hiyo, nitapata hasara. Ndio maana nakwambia mtu wa Mungu, sikiliza, sikiliza. Mungu kwa kawaida hana watu wengi. Ndio maana Mungu akiwekeza kwako Bwana Sanga kwa kipindi kirefu namna hii, usifikiri anaweza akakuacha kirahisi rahisi hivyo. Miaka yote hii amewekeza kwako, wewe huoni chochote kama Mungu anawekeza, lakini Mungu anawekeza taratibu ndani yako, anawekeza taratibu, anajua kuna siku atakuja kukutumia. Haleluya. Kumbukumbu la Torati 8 ule mstari wa 3. Kumbukumbu 8 ule mstari wa 3. Kumbukumbu 8 ule mstari wa 3. Kumbukumbu 8 ule mstari wa 3 anasema, akakutweza, akakuacha uone njaa, akakuacha uone, sio akakuacha wewe. Mungu hakuachagi wewe, ila anaweza akakuacha kidogo usipate viatu, anaweza akakuacha kidogo usipate mtoto, anaweza akakuacha kidogo usipate ile 100,000 unayotaka, lakini wewe hakuachi. Wewe na roho yako mko hivi, pete na kidole, hakuachi hata sekunde moja.
Anaendelea kuwekeza taratibu. Haleluya. Anasema akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha. Unaona hiyo kitu eh? Apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Kama miaka yote nyinyi mmezoea chakula chenu kinatoka kwa Wamisri. Sijui unaelewa kitu ninasema? Ndio maana walimsumbua Musa. Ile wameenda kidogo, Musa bora turudi. Mimi bosi wangu alikuwa ananipa matikiti. Unajua niliposoma huu mstari nilicheka sana. Tulicheka na mke wangu, yani kama vile tukasema nao hawa bwana akili zao. Yani matikiti. Eti mtu wa Mungu, eti vitunguu saumu ndio nasema narudi mimi vitunguu saumu nimemisi mimi. Kweli mtu wa Mungu. Hii ndio ile sasa ambayo tunasema wewe sasa anaposema matikiti, anaposema vitunguu saumu, hizi ni aina ya tabia. Kuna vitu fulani vikishakukaa kwenye akili yako, kuna namna huwezi kwenda na Mungu kwenye kitu anachotaka uende kufanya. Ndio maana Mungu kuna wakati atakufungia mahali ili ahakikishe ameng'oa vyote hivyo. Walikuwa wanapewa na mabosi wao, pamoja na kwamba kilikuwa ni chakula cha utumwa, lakini akili yao ilishazoea utumwa. Miaka 400 sio mchezo, mtu ameshazoea hayo maisha. Jana tulikuwa tunaongea na babangu mmoja hapa. Ansa kanisha kitu anasema kuna mtu amefungwa jela, alifungwa sijui akiwa na miaka 10 sijui na miaka mingapi, amekuja kutolewa akiwa na miaka 70. Alipotolewa na miaka 70 juzi kakataa kutoka. Kasema kuliko mnitoe mnipeleke mtaani, ni uweni humu ndani. Sasa wafanyeje? Basi kabidi wamwache tu kwamba bwana hatuna namna. Sasa basi ni mfungwa uliye ndani uliye huru. Kwa hiyo yuko mle gerezani, yeye anaweza akazurura zurura tu mle ndani. Yaani naye ndio raha yake, ameamua kumalizia mle maisha. Akili ya utumwa. Ukishaizoea akili ya utumwa unaona ndio maisha. Mungu anapotaka kukutoa sasa akupeleke hatua nyingine kubwa ya kimafanikio, lazima Mungu aanze kwanza kubadilisha fikra yako. Na katika kubadilisha fikra yako lazima akufungie mahali kwenye kabati fulani, kabati ambalo hakuna mtu atakayeona. Kama vile ambavyo kuna vyombo mama umevifungia hujawahi kutumia. Nilikuwa namcheka sana mama. Naambia mama, sasa hivi vyombo wewe msitumie glasi zangu. Naambia sasa mama, vya nini sasa? We! Yaani unajua kuna vingine mpaka leo vipo. Vina miaka 40 vipo, glasi za miaka 40 ziko mpaka leo. Sasa unashangaa, lieni za bati, lieni za plastiki hizo. Hizi marufuku kugusa. Anaamini kwamba ipo siku zitatumika akija mgeni fulani, akija mgeni itatumika. Na akija mgeni wa namna fulani, tukachukua zile, mpe hii ya kawaida. Kuna mgeni fulani anayeamini atakuja siku moja, atamtolea zile, atampa. Na wewe ndio hivyo unafungiwa kwenye kabati ambalo haliguswi na mtu. Kwa na sisi tulizoea, unataka chombo huwezi kugusa pale. Yaani utatafuta namna yoyote upate kikombe, lakini sio kile mama alichokiweka pale. Unafungiwa kwenye kabati hakuna ambalo mtu anaweza kuona hilo kabati kwamba limefungwa. Kwamba hata uje ufunguliwe kwa bahati mbaya, hamna, huko kule ndani. Mpaka Mungu mwenyewe anapoona sasa huyu mtu amequalify. Ndio unakuta sasa anaanza kukufungulia. Anaanza kuona mwanga kidogo, anaanza kuona mwanga kidogo. Anaambia ndio nimeanza kukufungulia hivyo kwa sababu akili yako sasa imenyooka. Ile akili ya kuwaza matikiti ile, nakwambia utwende kuzuri kule kuzuri ambako kuna maziwa na asali, dhahabu inafukuka, umekazana vitunguu saumu, vitunguu saumu, matikiti maji, matikiti maji. Una akili sawa sawa wewe? Si maji tu hiyo, matikiti hiyo. Akili za wale watu mimi sizielewi mimi. Lakini ndio tulivyo. Ndio maana Mungu lazima akufungie mahali. Ndio maana Mungu aliwazungusha kwenye lile jangwa miaka 40. Kwanza anataka ile akili ya kitumwa itoke kwanza. Kwa sababu nikiwapeleka kwenye nchi ya ahadi na akili ya kitumwa nyinyi mtanifelisha kwenye ile nchi. Lazima ubadilishwe kwanza. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa ukiwa kwenye mazingira kama hayo, uwe mwepesi kujifunza vitu tofauti tofauti. Ndio kipindi chako cha kula chakula cha Bwana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Jifunze vitu tofauti tofauti, hata vingine ambavyo hujui utavitumia wapi, wewe jifunzage. Hujui utavitumia wapi, wewe soma. Kuna kitabu sijui kimekuja, sijui namna ya kuwa na ndoa nzuri, hata kama ndoa yako mbaya, wewe somaga. Sijui namna ya kufanya kitu fulani, hata kama namna ya kutengeneza batiki, hata kama wewe ni mwanaume hujawahi kuwaza kutengeneza batiki, wewe somaga tu.
Yaani ni kipindi ambacho huku Mungu anataka ubadilike upate kitu fulani, na ukipatia kupata kitu ambacho Mungu anataka ukipate ndani yako, ghafla Mungu anakutoa. Kwa hiyo kwenye kabati ambalo ungekaa miaka 10, unakuta unakaa siku 10 tu umetoka, kwa sababu umeweka bidii ya kujifunza, kutaka kubadilika tabia yako isiwe jinsi ilivyokuwa. Anagundua amekupa huduma lakini ni mtu wa kupenda gossip, kusengenya sengenya maneno maneno. Wewe unajua akikuletea Mungu anamwambia weka hapa. Nikikupa wewe maono wewe ya kanisa wewe, si utaliharibu kanisa wewe. Nikikupa maono ya huyu, si utayapeleka kwa yule wewe. Badilika tabia kwanza. Kwa kuna wakati mwingine watu wanakuletea umbea, unawaambia ah, mimi hayo mambo mimi hayo achana nayo, mimi si. Huyo mtu unayemsema kwangu umemwambia, umeongea naye? Ah, nilikuwa nakwambia tu ili ujue, ili kama utamuombea mimi hiyo vitu siko tena huko. Ukishafanya tu namna hiyo, unakuta Mungu anakufungulia mlango, mara maupako yanashuka, mara huduma yako inatanuka, mara nguvu yako inaongezeka ndani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekuona. Haleluya. Naomba usimame. Kwa hiyo utakaa miaka mingapi kwenye kabati? Eti mtu wa Mungu, utakaa miaka mingapi kwenye hilo kabati? Umeamua unataka kukaa miaka mingapi? Mungu mwenyewe atakavyoona vyema. Umejibu vizuri sana. Umejibu vizuri. Kuna vitu, kuna mazingira unayosema na mngoja Bwana mwenyewe, na Mungu naye anasema na kungoja ubadilike. Kibadilika tu na kutoa, na wewe unasema na mngoja Bwana atakapoamua kunitoa. Ndio mnangojana hivyo. Utakuja kuonana siku ya kufa kwako. Anakuambia unajua nilikuwa nakungoja ubadilike pale ili nikupe kile. Anakuambia basi si umeingia mbinguni, achana navyo basi. Lakini ndio hivyo, ulishakosa kitu ambacho ulitakiwa kuwa nacho huku duniani. Akili yako iwe nyepesi. Yaani kuna wakati unaenda unasikia neno la Mungu linasema kitu fulani. Yaani uwe mwepesi kutaka kuchange. Yaani hiyo